Speaker, mimi naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Incoming senator wa Siaya County, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada direct. Mimi kwanza ningependa kuambia Wakenya waache mambo ya sympathy na mambo ya huruma za ukumbavu yenye tuta tolerate. Tunataka kuambia Wakenya, mimi nataka kuongea na mayouth. Tuache kukua watu wanasahau haraka sana. Saa hii huyu Matiangi yenye mnasema mnataka kuwe president wenu. Huyu Matiangi wakati wa Uhuru, huyu jamaa alikuwa dikteta mkubwa sana. Sasa huyu ndiye akikuwa president, unadhani hata hapa tunaweza ongea? Tuwezi. So therefore hakuna mahali Matiangi anaweza tupeleka. Hakuna mahali Kalonzo anaweza tupeleka.
That is
Hakuna mahali Rigathi Gachagua anaweza tupeleka.
true.
Hakuna mahali wakina Richard Onyonka wanaweza tupeleka.
Correct.
We want new fresh people.
Correct.
Unasikia? Hatutabembelezana na watu. Hatutabembelezana.
Mosha anashangaa.
Hatutabembelezana hapa. We want fresh people. Gachagua is a project. Unasikia? A big dictator, a thug, a thief, tribalistic.
Tribalistic.
Then mtu kama Gachagua ndiye anakuja anatuambia amefungua almost. Tafadhali tu.
Swali, swali.
Tafadhali tu.
Ah ah.
Almost, nipe tu time.
Mosi, wacha malize.
Swali, swali tu.
Time,
Nipe
Saa imeenda.
time, time.
tu time niongee.
Nakufa, nakufa, naumia.
Saa imeenda.
Nipe tu time niongee.
Hapana.
Naumia ama usioria.
Wacha ongee juu ya hii Dirty Condom Party.
Wacha tu aongee.
Swali gani?
Haya, muulize.
Asante sana Mr. Speaker kunipea swali. Mr. Speaker, leo nimechanganyikiwa. Na sijielewi kabisa, sijielewi. Nuru Okanga akiongea sijamuelewa. Oria pia sijielewi.
Hajamaliza.
So swali yangu ni karibuni kwa serikali.
Hajamaliza.
Unajua Mr. Speaker, I think kama kuna mtu ashawahi enda Germany hapa niambie ni nani, Mr. Speaker. Mimi kitu nasema ni lugha moja. Sijui kama mnanielewa kweli. Naongea na Kiswahili kila mtu aelewe. Nasema ya kwamba Rigathi Gachagua alikuwa kwa government ya huyu Ruto mwenye anasema ni mbaya. So Rigathi Gachagua atuambie ni nini yeye atatufanyia ili tumtrust yeye kama Rigathi Gachagua anaweza badilisha maisha yetu.
Karibu kwa serikali.
Bwana Omosh, tafadhali Omosh. Mimi sijaingia kwa serikali ya William Samoei Ruto.
Umeingia.
Naona mkidansa hapa, mimi siwezi support.
Umeingia, umeingia. Utaingia.
Bwana Omosh, tafadhali.
Order, order, order.
We order.
Unajua Mr. Speaker, kama wanani disrupt sita nini?
Order. Wacha Oria ongee ndio amalize yake.
Wache tu nitume point yangu.
Protect Oria.
Point nasema ni hivi. Point nasema ni hivi. Both Ruto, Rigathi Gachagua, Kalonzo, Matiangi na hao watu wote, those people are KANU's people, wako pamoja. Therefore kitu nasema tunataka new people, new faces, Mr.
Senator
Speaker.
Eric Omondi.
like
Tunataka new people, new faces and new blood, Mr. Speaker.
Eric Omondi.
Those are project of people. We will not tolerate nonsense and radical things, Mr. Speaker. Tunasema hivi, Wakenya wanaumia. Naye huyu Rigathi Gachagua anafungua party yake eti DCP. DCP ya nini?
Dirty Condom Party.
DCP ya kuibia Wakenya. Nataka kuambia mayouth, hiyo party ya Rigathi Gachagua tutaingia. We will not sympathize with Rigathi Gachagua. We will not sympathize with your fake parties.
Sema in full.
Hiyo nasema tu for free.
Sema in full.
Hakuna kubembelezana hapa. Mr. Speaker, hao watu wanatupima eti wanataka kukuwa president. Wamenona kama nguruwe wakati sisi tumekonda.
Na koti kubwa.
Hatutakubaliana na makoti kubwa kubwa. Matiangi is a coward. Alienda Amerika. We ushawahi kanyaga Amerika? Matiangi kurudi anasema nataka president. President ya nini? Aende asimame president ya Kisii, sio ya Kenya. Wakati alitoka Amerika, mahali alienda wa kwanza ni huko huko Kisii.
serikali sisi wote
It means huyu Matiangi pia ni dikteta na mkabila mkubwa sana.
Kabila.
Hatutakubali. Hatutakubali.
Mosi na namalizia.
We need pure people and intelligent people, Mr. Speaker.
Wisdom detected.
We need pure people.
Wisdom detected.
Tunataka kusema hivi kwa watu wa Nyanza, Mr. Speaker, nikimalizia kwa watu wa Nyanza, tangu wao watu waingie kwa hii serikali, Mr.
Ai.
Speaker, hakuna benefit tumepata. Naambia tu for free, hakuna. Mr. Speaker, ukienda Germany, serikali ya Germany inaangalia sana maisha ya binadamu.
Germany.
Mtu hata akiwa mgonjwa, Mr. Speaker, ndege itamkujia.
Angalia.
Lakini hapa Kenya, hao wenye wako na pesa wanatumia watoto za watu vibaya, wanatumia watoto za watu kama maguzi. Nataka kusema hivi, wakina Mbadi wako kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, Opiyo Wandayi wako hapo, wametusaidia na nini? Hakuna.
Hakuna, they are so selfish people.
Hata Mbadi
Wanajua hii bunge, wakuja hata wachukue mmoja wapeleke kazi, wajawahi.
hawawezi
Kwa sababu gani? Self interest and self independency. Hatutaki watu wenye wanajipenda, tunataka watu wenye wanapenda Wakenya wote. Tunataka new freshes, new faces. Babu Owino akienda interview, utapata Babu Owino ako na shida mingi sana. Anaombwa pesa na mtu wa Migori, mtu wa Migori ako na mbunge wake. Anaombwa pesa na mtu wa Siaya, mtu wa Siaya ako na mbunge wake, na mtu wa Mombasa, eti mambo ya school fee, mambo ya hospitali. Babu anasaidia. Babu ndio mtu mwenye akikuja tunaweza support kwa sababu tunaona kazi ya Babu. Hapo nasema tu for free. Babu na Jalas hao ndio watu wanafanya tunaishi Nairobi.
na Eric Omondi.
Na Eric Omondi, mimi nataka kusema Babu Owino kuja out clearly 2026. Atuambie kama ni president tunaenda na matako yoyote ata cross mbele yetu, tutapita na wewe. Wakenya wameteseka na Wakenya are very angry with you people. You have looted our money, you have looted this country and enough is enough. Eric Omondi, tafuta kiti mahali popote, tutakupatia.
Rais,
Maybe ya soko.
Tutakupatia. Babu Owino, Ndindi Nyoro na Jalas waungane. Hao watu ndio watu wanasomesha watoto za watu, wanalipa bills kwa mahospitali, wanajenga mabarabara, wanapeana bursaries. Hao watu ni watu wa Nyanza. Our Luo leaders, they are really working. Na matako wengine wameweka tu matako kwa ofisi, wawezi tusaidia.
Mata.
Sisi tunasema Wakenya tusitumike kama magoons, kama mathugs. Kama wanataka magoons wapeleke nyanya zao, watoto zao. Sisi kama mayouth tumegoma, enough is enough. Kwa ODM tumekuwa kwa muda mrefu, kwa miaka mrefu, lakini wajawahi tusaidia. Wajawahi. Raila kuna mandate ya kuleta hata 2 million hapa. Kila mtu achukue 100 100 100 100K afungue biashara.
hawezi, Hawezi.
Raila has never did that kwa sababu self interest au nitawatumia kama magoons.
Hawezi.
Anakula yeye.
Omosh, lazima tufunguke akili, lazima tufunguke akili.
Sema ukweli.
Aseme nini ukweli?
Omosh amekufia hii party, hajawahi saidika.
Mimi usiniweke hapo.
Omosh hujai saidika.
Wewe wacha kuniambia mambo ya wewe.
So tunasema ya kwamba Raila asaidie watu wa hii bunge.
Sema ukweli.
Amejua hii bunge, watu wa hii bunge wameteseka kwa sababu ya Raila, lakini bado tunatumika kwa mambo ya maandamano, mambo ya ujinga.
Mwambie ukweli.
Enough is enough.
Msitoe reli.
2027 mupeleke watoto wenu kwa maandamano, waguka zenu kwa maandamano.
Wewe unani maandamano?
Sisi hatutaenda, mtatupea kazi, mtatuempower, mnataka kututumia kama puppet, kama tako zenu, kama tuzi pepa, tutaweza.
Imetosha waria.
Asante Mr.
Yogi bo ng'ado matumbo ni oko.
Speaker.
Wewe.